Kutana na Emiliana Kokuhumuliza, daktari wa tiba asili mwenye cheti kutoka Baraza la Tiba Asili Tanzania, akitibu magonjwa mbalimbali kama vidonda vya tumbo, UTI, uvimbe tumboni, typhoid na magonjwa mengine.
Kwa muda mrefu najihusisha na dawa za tiba asilia au tiba mbadala ambayo imesajiliwa na Baraza la Tiba Asilia. Hapa naishi Morogoro, kata ya Tungi, Mfuruni.
Mama Emiliana kuna changamoto aliyoiona kwa wataalamu wengine wa tiba asili ambayo pia anatoa ushauri.
Jamii naishauri, hasa sisi madaktari wa tiba asilia, tusitoe dawa ambazo sio kweli, tunaharibu Baraza la Tiba Asilia. Tutoe dawa ambazo zinaendana na yale magonjwa. Tusipige namli, tunapoteza wagonjwa. Tusidanganye mtu labda hajapata ujauzito unasema amerogwa. Ni ugonjwa ambao ni kama magonjwa mengine ambayo yako kwenye mwili wa binadamu. Naomba jamii turudi Eden, lakini Eden yenyewe turudi kwa upendo, turudi kama wazazi wetu walivyokuwa wanatufanyia dawa. Unaumwa homa, mzazi anaelewa. Unajisikia kichwa kinauma, wazazi wanaelewa. Hata kama anakupa dawa, anakuwa na ukweli kwamba mtoto wangu nimempa dawa. Na hata kama unapata dawa za hospitali, mpe mtoto dawa au wewe mwenyewe zile dawa zitumie kama inavyopaswa. Sisi wakina mama tuna maji ya aina mbili. Kuna maji ya kulinda mtoto tumboni ambayo ndio inakuwa chupa baadaye, na kuna maji ambayo yana magonjwa sugu kama UTI. Unamkuta mtoto anata saa zingine hata kama akijifungua mtoto yule ambaye hakuna nia kupata zile dawa za kuzuia mambo ya UTI sugu, mtoto anazaliwa hawezi kuona vizuri, mtoto anazaliwa anawashwa, mtoto macho yanamwasha, kifua cha kubana. Yaani kila siku ni tunaishia hospitali, tunampa madawa, tunafanya nini. Hospitali ni nzuri sana sana sana, lakini tupeane ushauri kwa wagonjwa wetu tunaenda kwa madawa.
Wateja wanaosaidiwa tiba na Mama Emiliana wanashuhudia.
Mama wa Bukoba kwa mara nyingine naweza nikasema tena ni bibi yangu, maana toka nimemjua amenisaidia vitu vingi. Mimi nimefika kwenye ile meza kwa tiba ya asili ya uzazi kwa sababu nilikuwa na changamoto ya uzazi. Nimekuja pale kwa ajili ya kuchukua dawa, maana naendelea na dozi. Nilianza kwa muda mrefu kidogo, ni wiki ya 3 sasa, na najisikia naendelea vizuri, sio kama awali nilivyokuwa. Kiukweli, mbali na huduma ninayoipata, nimejifunza mambo mengi sana, kwa sababu kwanza anatoa ushauri mzuri sana. Nilikuwa sijui tiba ya maji ya moto asubuhi, lakini nimejua kutokana na kwamba alinielekeza ukitumia maji ya moto asubuhi, alfajiri, kabla hujapiga mswaki na wala hujaongea na mtu yeyote, hujatumia kitu chochote, ukinywa yale maji ya moto afu ukala na ndizi, inasaidia sana, hasa kwa kupata haja kwa wale wanaohangaika inasaidia sana. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana nje na hiyo nimejifunza mengine mengi tu.
Yaani mama huyu nadhani kutokana na hata age yake ni wa Bukoba, kwa sababu wenzetu wa Bukoba wao mara nyingi sana wanapenda sana kutumia hizi dawa za tiba mbadala ambazo ni dawa miti ya asili. Na ndio maana yuko vizuri yeye mwenyewe, umri umeenda lakini yuko vizuri, na anavyouza dawa anatoa maelezo vizuri kwamba bana inatibu UTI, inatibu hiki na hiki. Kwa hiyo kidogo tuzingatie hilo, mimi nadhani hakuna kingine. Kutumia hizi tiba mbadala ambazo ni tiba za asili ambazo walikuwa wakitumia mababu zetu na mabibi zetu tangu miaka ya nyuma hiyo, kwamba mimi nadhani mila hizi zidumishwe zaidi na ziboreshwe. Yaani tuseme ziboreshwe ziwe katika hali ambayo hata mtu mwingine ambaye ni mgeni katika tiba za asili asione kama ni vigeni zaidi, kama wenzetu wa China wanavyozitengeneza dawa zao za asili kugeuka kwa vidonge na kuwa mpaka za maji. Kwa hiyo hizi dawa za makemiko ni ambazo vijana wengi wanatumia sasa hivi, ndio maana hawawi strong kama tulivyo sisi sasa hivi. Naona. Kwa hiyo atakiwa kidogo mtu hata kama anatumia hizo dawa kidogo zinamfanya anakuwa hata kama kaenda umri wa age imeenda, lakini bado anaonekana yuko vizuri.
Fundi wa ujenzi kutoka Dar es Salaam Salehe Kombo anawashauri mafundi wenzake katika kuzingatia tiba asili.
Mimi nadhani kwa mafundi wenzangu ambao wao wanashughulika na mambo ya ujenzi na nini, wasikimbilie sana madawa ya hospitali, kwa sababu ni mwili tu, wakati mwingine machango kulingana na kazi unayofanya, inama inuka, ndio inachangia sana ku sehemu za migongo kuuma na nini. Asikimbilie sana hospitalini, sana sana waangalie kwanza hizi dawa za asili apate kwanza, angalie. Wakati mwingine ngiri tu inasumbua, machango machango, uweze ukafikia hatua mpaka uweze kwenda kufanyia operation bila sababu ya kujua kwamba tatizo ni nini. Lakini wakati mwingine unaweza kutumia dawa za asili hizi ukajikuta uko sawa. Kwa hiyo mimi nahamasisha mafundi kama na watu wengine ambao wanatumbuliwa na shida za migongo dada nini, waanze na hizi dawa za asili.
Mama Emiliana ambaye amewahi kuvuka mipaka ya Tanzania, nchi kama Burundi na Kenya. Anazungumzia jitihada za serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kutoa maombi yake.
Chini ya mama ambaye ni sasa hivi ndio baba, ndio mama. Yeye ndiye baba, ndio mama. Kwanza kazi yake ni nzuri, anatambua sekta zote. Ninachoshauri tiba asilia tutafute tena, tujengewe sehemu kila mtu aweze kuuza dawa zake ambazo zinaonekana. Mimi mwenyewe nashukuru ofisi ya Rais Mrabita baada ya kusajiliwa ilishanipeleka Kenya, nimeshaenda Rwanda, manispaa wananisaidia sana, na mkoa wa Morogoro, wakati bado yuko John, marehemu John Bendera, niliweza kwenda Kenya 2012, nimerudi, lakini nilijitangaza jina langu. Wengi wanafikiria kwenda kwenye maonyesho ni kuuza. Kwenye maonyesho ni kujitangaza, kutangaza na nchi yako unakotoka. Nimeweza kukutana na watu wa Rwanda, watu wa Uganda, watu wa sehemu mbalimbali, Burundi. Ukinipeleka Burundi nacheza ngoma yao, ukifanya hivi nauliza, je, hii dawa yenu inafanya nini? Wananielezea na mimi nasema hii inatibu hiki. Tunabadilishana madawa, tunabadilishana mawazo, tupeane mawazo. Mama ni mtu mzuri, si msifu kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, na msifu kwa sababu yeye amesimama imara kila sekta, ili wafanyakazi wawahi kazini, kwa sababu nimeona ameboresha mishahara yao, ameboresha kila kitu. Na sisi wa tiba asilia atuboreshe, tuwe tunaenda nchi za nje, tunaenda wapi, dawa zetu ziwe na sehemu, tuwe na parking iliyo nzuri, kama ulivyoniona hapo. Tunataka na sisi tusaidiwe kama mimi ninavyojitangaza.